Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, wa mina sunnati, na miongoni mwa sunna, miongoni mwa mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, al-isra'u bil janaza. Watu wanatakiwa wakati wanampeleka mwenzao kwenda kumstiri na kumuhifadhi makaburini, wawe wanakwenda kwa haraka, kama thabata inda rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyothibiti kwa Mtume, rehma na amani zimshuke yeye. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye. Ani nabii sallallahu alayhi wasallam qal, kutoka kwa Mtume, rehma na amani zimshukie, amesema asri'u bil jinaza, fanyeni haraka kumpeleka yule ndugu yenu maiti, fanyeni haraka kulipeleka lile jeneza. Fa intaku salihatan, likiwa lile jeneza limebeba mtu wa kheri, bimaana akawahi kuipata kheri yake kule anakokwenda, fa khairun tukaddimunaha, hiyo ni kheri ambayo mnafanya haraka kwenda kuitanguliza mwenyewe aipate hiyo kheri. Watu hawafai kwenda na jeneza kama mfano wampeleka bibi harusi. Nafikiri kila mmoja anafahamu yule bibi harusi anavyopelekwa kwa mumewe, huwa gari zenda pole pole. Sasa katika upande wa kumpeleka huyu mwenzetu kwenda kuhifadhiwa, sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunatakiwa tumuwaishe yule mtu. Ikiwa lile jeneza ni la kheri ambalo tumelibeba, basi mwenyewe aende akaiwahi kuipata ile kheri. Hivi mnajua mtu mwema anapokuwa amebebwa anakwenda kupelekwa kuzikwa, kuna maneno anayasema, lakini sisi huwa hatuyasikii, bali viumbe vingine ndo vinasikia maneno kama yale. Ikiwa ni mtu wa kheri anasema kadimuni, kadimuni, jamani nifanyieni haraka, nipelekeni, kuna kheri zangu kule. Kwa tufanye haraka kumpeleka mtu kama yule. Wa in yaku siwa dhalika, lakini ikiwa ni kinyume, ina maana sio mtu wa kheri, fasharrun tadaunahu an riqabikum, hiyo ni shari mnaiondoa kwenye mabega yenu, balaa tunaiondoa kwenye mabega yetu, tukaitue kabisa, tumzike na tuondoke, kila mmoja ende zake. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu Bukhari kwa nambari 1315, Muslim kaipokea kwa nambari 944. Qala an-Nawawi, amesema Imamu an-Nawawi, ittafaqa al-ulama, wamekubaliana maulama ala istihbabi al-isra'u bil jinaza, juu ya pendekezo la kufanya haraka kulipeleka lile jeneza, illa an yakhafa min al-isra'i infijaru al-mayyit, isipokuwa itakapoogopewa kule tunakokwenda haraka yule maiti kufunguka funguka ile sanda, basi pale ikiwa twalihofia hilo, ile spidi kidogo inaweza kupungua. Kaangalie maneno haya katika kitabu Sharhul Muhadhab, kitabu nambari 2, ukurasa 235, utayapata maneno ya An-Nawawi. Waqala Ibn Qudama, Ibn Qudama naye amesema la khilafa baina al-aimma, hakuna khilafu yoyote baina ya maulama, baina ya maimamu wetu wanne rahimahumullah, Mwenyezi Mungu awarahamu maimamu hao, fi istihbabi al-isra'u bil jinaza, katika pendekezo la kufanya haraka kulipeleka lile jeneza, kama thabata inda rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni kama ilivyothibiti kwenye hadithi ya Mtume, rehma na amani zimshukie yeye, asri'u bil jinaza, pindi aliposema fanyeni haraka kulipeleka lile jeneza. Kaangalie kitabu Al-Mughni libn Qudama mujalladi wa pili ukurasa 174 utayapata maneno haya. Warawa al-Bukhari, na amepokea Imamu Bukhari, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Mtume rehma na amani zimshukie yeye, asraa bil jinaza, alifanya haraka kulipeleka lile jeneza, hata taqatta'at ni'aluha, mpaka kanda mbili zikakatika za viatu vyake. Yauma mata Sa'd ibn Mu'adh, ni siku alipokufa Saad mtoto wa Muadh. Huu wote ni ushahidi tunaonyeshwa ya kwamba lile jeneza tunapolibeba tusilipeleke kama lele mama, tunatakiwa tulipeleke haraka. Hiyo ndiyo sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam.